Na hivyo, kama tunavyojua kwamba tupo kwenye Tanzania ya viwanda au Tanzania ambayo iko katika kujiendeleza kiuchumi. Pia mimi kama mimi ninakatwa kodi na pia na kiwanda changu pia kipo vizuri katika swala la kulipa kodi ya taifa. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika, naamini nitakuwa nimekujibu swala lako.
Tuzungumzie uwakala.
Kuna swali moja lilikuwa limetoka kuhusiana na habari ya uwakala. Ni yetu taratibu ambazo ni nzuri sana kwa mawakala au kwa watu wetu ambao wanatamani kuwa mawakala wetu. Inaweza ikawa ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi. Kuna taratibu ambazo zinakuwa ni rafiki na ni nzuri sana kwa yeyote ambaye anahitaji kuwa wakala. Na nafikiri kwa yeyote ambaye yuko tayari kuwa wakala au anatamani kuwa wakala anaweza akatembelea ofisi zetu ambazo ziko Chang'ombe, Mbozi Road kwa maelekezo zaidi. Asante sana.
Okay, nashukuru Diamond. Nadhani tunaweza tukarudi kwako sasa umkamilishe.
Kweli. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati, ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe, naweza kumshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Color Paint huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Color Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bwana, naweza kupata Color Paint ya nyekundu hapo, inatajwa hivyo juu mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa na mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambavyo pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendoze. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hawa watu. So tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa. Utaona chaguo langu utaliona. Muda si mrefu utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, mbili. Haya, fresh. Okay, na dada msibaki nyuma, tatu.
Asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Diamond kwa sababu ni mtu wa watu. Awali yote naitwa Pasco Kadushi kutoka PK Online TV. Kama shabiki, asilimia kubwa wengi ni wafuasi wako wengi sana na wanakuamini sana, na hata hii brand utapoingiza sokoni ni kongwe, lakini kuna bei zilizopo awali zilikuwepo. Je, kwa sababu ya brand yako kubwa, huenda wateja wategemee bei kuwa kubwa zaidi ama kutakuwa na bei punguzo kwa sababu ya nafasi yako uliyokuwa nayo? Labda sasa kulingana na nafasi yako uliyokuwa nayo, jina kubwa Simba, basi wananzengo huko wanaokutazama sasa hivi huenda wategemee bei kubwa kwa sababu Diamond ni wa thamani, basi naye anaweza kawa thamani zaidi na bei ikawa ya thamani zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndio kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na hongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond anauliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu hilo afu tupata special hand.
Sa ile la kuhusiana na bei, nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu, sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa tukahukumu mtu, hapana. Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia hiyo vizuri. Na ikija katika swala la pale la, nashukuru kweli mimi kina napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Coral Paint inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiwango ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kumwambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi, na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwani nafikiri walishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa kwa paint hatari.
Ndugu yangu Gabriel Kajela, afisa mauzo, naomba ufike kwenye microphone hapo uzungumzie swala la bei. Mkono wa mwisho utachaguliwa na Diamond yeye mwenyewe.
Asante dada. Na bei kama ulivyouliza, si kwamba bei zitapanda kwa sababu tumepata balozi wetu Diamond Platnumz, hapana. Licha kwamba bei za rangi zetu ni bora, lakini bado kuhusu bei tunazingatia zaidi kipato cha Mtanzania ambaye Mtanzania yoyote ataweza kumudu kununua na kuzitumia. Hatupo kukandamizana pia kama alivyosema balozi wetu.
Safi kabisa. Diamond bwana, angalia mkono, inua wewe mwenyewe. Mwambie wewe hapo.
Wewe angalia mwenyewe.
Mpe mtu baraka yake leo. Eh? Naona umeangalia huku, basi takwenda kwa huyo hapo. Eh? Safi kabisa. Nani mwanadada? Safi kabisa.
Yeah, okay. Mimi naitwa Feti kutokea HBTV Online, lakini pia Diamond amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. And mimi pia nilitaka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kumhusu Diamond, ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine walio pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa labda au umejipanga vipi kutukata na hii kauli ya kwamba wewe unaziba, na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo.
Unajua riziki ya mtu bana huwezi kuifunga, na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, na huo sio binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushauri waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukafanya vitu tuko committed, sasa tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Naam.
Fresh. Labda Diamond, tuangalie lile swala la siku ya wanawake duniani.